Ndugu zangu, mwaka huu 2025 ni mwaka wa uchaguzi ambapo tunaenda kuchagua viongozi wetu wakiwemo madiwani, wabunge pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Kupitia jukwaa hii ni wasihi kuendelea kuyasema yale mema yote yanayofanywa na serikali yetu ya awamu ya sita. Pia wananchi wote wenye sifa ya kupiga kura tutumie nafasi hii kuwashawishi, kuwaelimisha, kufata njia sahihi ya kikatiba na kujitokeza kupiga kura ili kuchagua viongozi wetu na wale ambao wanawataka. Pia ni wasihi kuwa mabalozi wa amani katika kipindi chote hiki ambacho tunakwenda nacho, tuwe mabalozi wa amani, kwani serikali yetu ya awamu ya sita inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni serikali ambayo inahamasisha na inaenzi amani, haki na usawa. Hivyo tusikubali kushawishiwa na watu wachache wasioipenda amani yetu kwa kuchochea vurugu na vitendo vya uvunjifu wa amani. Mimi huwa kila siku nawauliza nikikutana na nyinyi, tuna nchi nyingine yoyote zaidi ya Tanzania? Nani anayo nchi zaidi ya Tanzania? Kwamba akitoka hapa anaweza akaenda Burundi akapokelewa vizuri na akakaa kama hivi asiulizwe chochote, akaenda Kongo na sehemu nyingine. Nani? Hakuna. Kwa hiyo niwaombe sana sana sana, tuna watoto wetu wa kike na wa kiume, tuna vijana wetu, tuna majirani zetu na ndugu zetu, tuende tukahubiri amani. Bila amani hata hapa tusingekaa. Hivyo tumekaa, unasikia bomu, kuna kikao unasikia mtu anakimbia hapo, utakaa? Kwa huyu kama binadamu unaweza ukatembea usiku, ukiona gogo limesimama tu jeusi, unaweza ukahisi kama mtu ukakimbia, si ndio? Au ukimwona mtu kapita hapa kakimbia fya, si wote tunakimbia pamoja? Sasa tutakuwa na watoto ambao wanakuwa kwenye hali ya taharuki ya mioyo, sawa eh? Na wanakuwa na stress muda wote, lakini nchi inakosa utulivu, uzalishaji mali unafanya nini? Unapungua. Kwa niwaombe sisi wanawake tuhakikishe kwamba tunakwenda kwa mabalozi wa amani katika jamii zetu. Tusipokee wageni ambao hatuwajui. Wanakuja wageni huko wa Kongo, si wa Burundi, si wa wapi, wengi wanakuja kutoka nje ya nchi yetu. Wanakuja kufuata dagaa, wanakuja kufuata samaki, wengine wanakuja kwenye utalii na mambo mengine. Wanatakiwa waende nyumba ya kulala wageni. Wewe umeshamzoea mara kwanza akaja akakusalimia ukamzoea, mara pili akija anakwambia naomba lale humu, unamkaribisha. Hiyo ni hatari. Kwa hiyo wageni wakalale nyumba za kulala, tusilale nao majumbani mwenu, kwa sababu hujui tabia yake, anakuja nayo tabia gani. Sawa? Na kama ukiona wageni wamekuja, toa taarifa kwenye ofisi ya serikali za mitaa, ofisi ya mtendaji, lakini hata uhamiaji, kokote pale ukatoa, basi taarifa za mgeni huyu sisi tutazipata kama ameingia kihalali au hajaingia kihalali. Baada ya kusema hayo, natangaza rasmi kuwa leo tarehe 10 mwezi wa 7 2025 nimezindua rasmi jukwaa la uwezeshaji wanawake kiuchumi la halmashauri ya wilaya Mafia. Asanteni kwa kunisikiliza.